Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, mbele yetu niko na risala ndogo inayoitwa Al-Udhiyatu Fadailu wa Ahkam. Risala kama hii imetayarishwa na Markazu Da'wa wal Irshad bimuhafadhati Taif. Katika risala kama hii insha Allah biidhnillahi taala, na huu muda ambao kwamba umebakia ni masiku machache kuweza kutekeleza ibada kama hii, tutakuwa tukisoma risala hii baada salati alfajri wa baada salati al-isha ili tuweze kumaliza insha Allah. Tukianza moja kwa moja, albabu alawwal, mlango wa kwanza, fadailu ludhiya, fadla za udhiya, kuchinja. Alfaslu alawwal, sura ya kwanza, qissatu dhabihi wa sunnatu ludhiya, kisa cha aliyechinjwa na sunna ya udhiya. Wanasema bashara Allahu ta'ala khalilahu Ibrahim alayhi salam bighulamin halimin huwa Ismail. Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia bishara kipenzi chake Ibrahim alayhi salam ya kupata mtoto mpole, kupata mtoto mwenye subra, naye si mwingine bali ni Ismail. Kwa sababu gani? Liannahu awwalu man wulida lahu ala ra'si 86 min umri Khalil. Hii ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa. Nabii Ismail alikuwa ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa babake Ibrahim alipokuwa na umri wa miaka 86. Wa hadha ma la khilafa fihi baina ahli almilal, na jambo kama hili halina ikhtilafu yoyote katika watu wa dini mbalimbali. Kwa sababu gani? Liannahu awwalu waladihi wa bikruhu, kwa sababu Ismail alayhi salam ndiye aliyekuwa mtoto wake wa kwanza na ndiyo mtoto wake wa kwanza ambaye kwamba aliyezaliwa. Ndio Allah anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya, basi alipofikia umri wa kwenda pamoja naye Ibrahim katika shughuli za kazi, ai shabba wartahala, yani wakati Nabii Ismail alipoanza sasa kwenda safari, wa ataqa ma yafaluhu abuhu min as-sa'i wal amal, na akaweza kufanya yale yote ambayo kwamba aliyokuwa akifanya babake katika juhudi za kazi. Basi raa Ibrahim fil manam, Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam akaona katika ndoto, annahu yu'maru bidhabhihi, ya kwamba ameamrishwa kumchinja nani? Mwanawe Ismail. Wa ru'ya al-anbiya'i wahyun, na ndoto za manabii ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema kupitia ulimi wa Nabii Ibrahim, qala, akasema Nabii Ibrahim kumwambia mwanawe, ya bunayya, ewe mwanangu, inni ara fil manami, hakika mimi nimeona katika ndoto, anni adhbahuka, ya kwamba ninakuchinja. Angalia majibu ya mtoto kumjibu, akasema fandhur madha tara, basi tazama waonaje. Fabadara alghulamu alhalim sirra waladihi alkhalil Ibrahim, basi kijana mpole, kijana mvumilivu Nabii Ismail mtoto wake Ibrahim akaitikia haraka Amri ya baba yake kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala, kumwambia ya abati, ewe babangu, if'al ma tu'mar, ewe babangu fanya kama ulivyoamrishwa. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, basi utanikuta, utanipata akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, basi niwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba waliokuwa wakisubiri. Basi Mwenyezi Mungu anasema falamma aslama, basi walipojisalimisha, walipokubali kuitekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Ibrahim alipokubali na mtoto alipotaka kuitekeleza ile amri na mtoto wake akakubali amri kama ile itekelezwe, watallahu liljabin, basi na akamlaza kifudifudi, yani akawa macho yake uso wake unaangalia chini, akawa hakuwa mwenye kuangalia juu. Ai istalama li amri llahi wa azama ala dhalika, yani wote wawili wakamnyenyekea Mwenyezi Mungu, wakajisalimisha kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wameazimia wote kutekeleza amri kama hiyo. Samma Ibrahim wa kabbara, Nabii Ibrahim akawa shamweka chini Nabii Ismail, anaangalia macho yake chini, uso wake unaangalia chini, amelala kifudifudi. Basi samma Ibrahim, Nabii Ibrahim alichukua kisu akawa mwenye kusema bismillah, wa kabbara, kusema bismillah, Allahu akbar. Watashahada alwalad lilmaut, na mwana wake mtoto wake Ismail akatamka shahada huku akijiandaa kwa mauti. Qala Sudiyu, asema Sudiyu, amarra sikina ala halqihi falam taqta shay'an, akapitisha kile kisu Nabii Ibrahim kwenye koo lake, kwenye koo ya Nabii Ismail, lakini kisu kama kile kikakataa kukata chochote, haikumkata, haikumchinja. Inda dhalika nudiya min Allahi azza wa jalla, wakati huo huo ikatokea sauti kumwita Nabii Ibrahim, an ya Ibrahim, ewe Ibrahim, qad saddaqta ruya, hakika umetekeleza ndoto. Ai qad hasala almaqsudu min ikhtibarika, yani lengo la kujaribu, yani tayari limepatikana. Lengo la kutaka wewe ule mtihani tuliokupatia kumchinja tayari imepatikana. Wa taatika, na umeonyesha utiifu wako. Wa mubadaratika ila amri rabbika, na umeonyesha vile vile kule kuharakika kwako kufanya haraka kutekeleza amri ya Mola wako mlezi. Qaddamta waladaka lilqurbani, ulimtoa mtoto wako kuwa ni sadaka kujikurubisha kwa Mola wako mlezi. Kama samahta bibadanika linnira, kama vile ulivyokuwa tayari kuutoa mwili wako kuchomwa katika moto. Wabadhalta malaka lidhaifani, na kama ulivyotoa mali yako kuwakirimu wageni. Basi Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, na tukamkomboa Nabii Ismail kwa kichinjo kikubwa. Ai waja'alna fidaa dhabhi waladin, yani Allah subhanahu wa ta'ala aliifanya fidia ya kuchinjwa kwa mwanawe. Ma yassarahu Allahu ta'ala lahu min al'iwadhi anhu, kwa kuwa ni kile alichomwepushia badala yake, nacho ni kichinjo. Walmashhuru anil jumhur, na kauli mashhur ya wanazuoni wengi wanasema annahu kabshun abyad, kwamba huyo alikuwa ni kondoo dume tena mweupe, ayanu aqranu, tena mwenye macho mazuri na pembe. Raahu marbutan bisamuratin min thabirin, ambaye Nabii Ibrahim alimwona amefungwa katika mti unaoitwa Samura. Mti kama huu Samura ni mti ambao unamea katika majangwa, uko sehemu za jangwani, sehemu ambazo hakuna maji, Sehemu ambazo kwamba hakuna miti inamea, hakuna chakula, basi mti kama huo akaenda akamfunga katika mti kama huo, min thabirin, huko katika mlima wa Thabir. Na mlima wa Thabir ni mlima ambao kwamba ulioko karibu na Mina, mlima kama huu. Qala al-Allama Ibn Ashur, mwanachoni Ibn Ashur asema, waqad baqiyat fil arabi sunnatu lhidaya fil hajji kulli am, na desturi kama hii ya Waarabu ya kuchinja wanyama wa sadaka katika ibada ya haji kila mwaka imeendelea kuwepo. Wama tilka illa tadhkiratun li awwali am, na hilo si jingine ila ni ukumbusho wa mwaka wa kwanza. Umira fihi Ibrahimu bidhabhi waladi, ambao Nabii Ibrahim aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumchinja mwanawe. Wa annahu alwaladu alladhi bimakka, na ya kwamba mwana huyo, mtoto huyo ndiye aliyekuwa wapi? Maka. Basi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala kitujalia, tutaendelea baada salati al-isha na risala kama hii. Mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.